Hello Tanzania, mimi jina langu ni Irene Kilenga, unaweza ukaniita Baby Mama, ni mtangazaji wa EFM, lakini nafuatilia sana habari za kijamii kupitia Mkoi TV. Mkoi TV ni YouTube channel, na wewe nakutaka uhakikishe una subscribe na kutazama, lakini zaidi ukishatazama, ukipata habari za kijamii, visa na mikasa inayotokea kwenye jamii, bofya alama ya kengele. Thank you.
Mkoi TV.
Asante ndugu mwandishi. Kwanza kabla ya yote, naomba kushukuru kwa kunipa nafasi hii, kwa sababu nilikuwa naitafuta muda mrefu sana niweze kuelezea kitu ambacho kilikuwa moyoni mwangu na kilikuwa kinanitesa kwa muda mrefu sana. Nilikosa nafasi pa kuelezea hisia zangu, lakini nashukuru leo hii ndugu mwandishi, nimewatafuta na nimewapata, naweza kuongea kitu ambacho kilikuwa kinanitesa kipindi cha miaka 9 ya nyuma. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Ruvuma, Songea mjini, Bomba Mbili, lakini babangu alikuwa ni Mmasai, mtu wa Arusha. Mimi ni mtoto wa tano katika familia, na watoto watano, namaanisha mimi ni mtoto wa mwisho. Mimi ni mtoto wa mwisho katika familia yetu. Na kama nilivyokuambia ndugu mwandishi, kipindi cha miaka 9 iliyopita nikiwa na umri wa miaka 13 nilikuwa nasoma pia darasa la 4 Bomba Mbili Songea mjini. Kipindi hicho nilikuwa niko tu mdogo, sielewi chochote, na nilikuwa naishi na wazazi wangu na ndugu zangu wengine.
Sawa. Na wewe ni mtoto wangapi kati ya familia ya watoto wangapi?
Ni mtoto wa mwisho, yani ni mtoto wa 5 katika familia na watoto watano, na ni mtoto wa kike peke yangu, wanaonifuata wote ni watoto wa kiume.
Sawa. Sasa hebu kwanza kabla ya kuingia kwenye story tufahamu mazingira ya familia yako, kwa maana kwamba mzee yeye pale pale alikuwa anajishughulisha na nini, na mama pia anajishughulisha na nini, na hawa ndugu zako wengine nao wanafanya nini, ni kabla ya kuingia sasa kwenye story yako.
Nashukuru ndugu mwandishi. Mama yangu pamoja na babangu walikuwa wote ni wakulima. Alafu kaka zangu kuna mmoja alikuwa tu yuko nyumbani kwa sababu akili yake ilikuwa sio nzuri. Kuna wengine walikuwa wanajishughulisha na kazi za mitumba mitumba, na kuna ambao baadhi walikuwa wako busy na kumsaidia mama kazi za kilimo kilimo. Mama alikuwa analima, alikuwa vile vile anafuga fuga kuku. Ni hizo kazi ambazo walikuwa wanazifanya pamoja na mzee, wanashirikiana kwa pamoja. Na maisha yalikuwa sio mazuri, ni ya kawaida tu. Asante, nashukuru ndugu mwandishi. Kipindi niko darasa la 4 nikiwa na miaka 13, ndo matatizo yote yalinikumba ambayo ndo yamenisababisha mimi mpaka leo niko hapa kwa ajili ya kuonesha, kwa ajili ya kusema hisia zangu. Na kipindi niko darasa la 4 nakumbuka kuna siku niko natoka zangu shule, sielewi chochote ambacho kinaendelea. Kama nilivyoanza nilikwambia kwamba babangu alikuwa ni mtu wa Arusha, lakini sisi tumelelewa Songea kutokana na mama ndo alikuwa makazi yake na mama ndo alikuwa mtu wa Songea, maeneo ya Bomba Mbili mjini. Kwa hiyo kipindi natoka zangu shule, nimefika pale, nimemkuta baba yuko na rafiki yake, sikujua kama ni rafiki yake au ni nani, wakiwa wanaongea Kimasai, na kwa sababu sisi hatujakaa Umasaini, kwa hiyo kuna baadhi ya familia yake, ndugu zake sisi hatuifahamu. Kwa hiyo nilimkuta wanaongea kilugha, sikuelewa chochote kwa sababu sikuishi Arusha, kwa hiyo siwezi kuelewa lugha ambayo walikuwa wanaitumia. Na nilipokuta wanaongea, nikasalimia, nikaitikiwa, ila nikaondoka kwa sababu niliwakuta wanaongea kilugha sielewi, nikahisi ni ndugu yake au la, au ndugu yake wote walisoma wote au walitoka Arusha. Nikaondoka zangu mpaka kwa mama ndani kumsalimia mama, kwa sababu ilikuwa ni kawaida yangu, nikifika nikishasalimia lazima nifike na kwa mama na yeye nimsalimie, afu niendelee na shughuli zangu za nyumbani. Kafika pale nikamkuta mama yuko analia, na sio kawaida yake, na sikuwahi hata siku moja kurudi kumkuta mama analia. Hata akiwa muda mwingine wanakwazana na baba, huaga tu mama huaga anamwaga kutoka na kuendelea na mambo yake, sijawahi kumkuta analia. Sasa nikamuuliza mama shida nini, nikajua labda amegombana, amepigwa au kuna msiba, chochote kibaya kinaweza kikawa kimemtokea. Ikabidi sasa niongee naye mama ili kujua tatizo ni nini. Na ukiangalia nilikopo niko na umri tu wa kawaida. Kwa hiyo kuna mambo mengine nahisi yani siwezi kuyafahamu.
Ikabidi nimfuate mama, nikamwambia mama, kuna nini ambacho kimetokea? Mama yeye akawa anaendelea tu kulia, hajanijibu. Ikabidi nimbembeleze mama, kuna kitu gani ambacho mama kimekutokea? Mama akasema wewe acha mwanangu, wewe nenda kabadilishe zako nguo, ule uendelee na kazi zako, hamna chochote. Mama akanificha. Ila si nimetoka naenda kuendelea na mambo yangu, lakini narudi namkuta mama anaendelea kulia. Nikamwambia sasa mama unalia nini? Ila baada ya muda akaja baba pale akanitoa mimi nilipokuwa nimekaa na mama, akaniambia wewe toka hapa, nenda kaendelee na mambo yako mengine hayakuhusu. Basi mimi nikatoka, nikahisi basi kama ni hivyo labda anaweza akawa anaumwa na nini, lakini nimetoka, ila roho haikuwa imekubali nitoke. Baadaye nimeshamaliza mambo yangu, mama akanitafuta. Mama akanitafuta akaniita. Alivyoniita akaniambia mwanangu njoo tuongee. Najua yeye ni mtoto mdogo, ni mtoto sio msichana, hata kuna usichana bado hujafikia, ni mtoto mdogo. Kwa hiyo nachotaka kukuambia hapa, naomba tu yani uwe kama utege masikio kama naongea na mtu mzima mwenzangu. Nikamwambia shida nini mama? Akasema ni kwamba hivi karibuni unaelekea kuolewa na shule utaacha. Nikashtuka, nikamwambia mama, kwa nini niache shule? Akaniambia hiyo ndio imeshapangwa mwanangu na haiwezi kufanyaje kubadilika. Hata mimi mama yako naumia kwa sababu sina mtoto mwingine ambaye anasoma na wala amesoma, au kaka zako hata la kwanza wengine hawajasoma. Kwa hiyo mimi nilitegemea wewe mtoto wangu wa kike ndo utasoma mpaka darasa la 7, maanake watu wengi wa vijijini elimu yao nyingi ni darasa la 7, afu wanaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo mwanangu, nilitegemea kwamba wewe utasoma zaidi ya darasa la 7, japokuwa wazazi wako hatuna maisha, lakini tulitegemea kwamba utasoma na utafika ambapo wewe unapataka na Mwenyezi Mungu ambapo ametaka wewe ufike. Nikamwambia sasa mama, sijakuelewa. Kwa hiyo sasa sawa, umeniambia kwamba mimi ndo mwisho wa kuacha shule. Ni kwa hiyo mimi naacha shule, na sababu ya mimi kuacha shule ni nini? Ndugu mwandishi, nakumbuka hata mama alipokuwa akiniambia kwamba unaacha shule unaelekea kuolewa. Sijui nini maana ya kuolewa, na ndio maana nikaa namwambia kuolewa ni nini mama. Sasa nikaa najua kwamba unaenda kuolewa ni kuna kitu yani cha muhimu zaidi ya elimu ambayo niko na ambayo naipata kwa kipindi hicho. Nikamwambia kwa mama, naacha shule naenda kuolewa. Kuolewa ina maana gani? Sababu sisi tunakaa vijijini tofauti na watoto labda wa mjini ambao mambo mengine wanakuwa wanayafahamu, na sisi tunapokaa hamna TV, hakuna chochote. Kwa hiyo kuna vitu vingine kuvifahamu ilikuwa sio kazi rahisi. Mama akaniambia jua hivyo naenda kuolewa. Nikamwambia sasa mama, kuolewa ina maana gani? Akaniambia kwamba siku ikishafika ni hivi siku za karibuni mwanangu, utaelewa na utajua kila kitu, kila ninachokimaanisha utakijua. Nakumbuka ndugu mwandishi, nilikuwa na mawazo kichwani kutaka kujua nini maana ya kuolewa. Lakini kwa sababu mama ndo amesema hivyo, afu kiangalia mamangu mimi ni mtu ambaye alikuwa ananipenda sana, ananisikiliza, ananijali. Kwa hiyo nikajua itakopo tu kuolewa ina maana nzuri kwangu, japokuwa nilikuwa sijui nini maana halisi ya kuolewa. Kwa basi mimi tumeendelea na mambo hivyo. Nakumbuka siku iliyofuata ilikuwa siku ya Jumamosi, ambayo siku tulikuwa hatujaenda shule, tuko tuko nyumbani tunaendelea na kazi za usafi na mambo mengine. Baada ya kufika majira kama ya jioni, akawa amekuja yule rafiki yake, yule mtu ambaye alikuwa anaongea na baba kilugha. Japokuwa sikuwa nimemjua kama, yani sikuwa nimejua kama ni mmoja kati ya familia yake au ni rafiki yake au ni vipi, na wala kipindi wanaongea sikufahamu ni kitu gani ambacho wanaongea kutokana na lugha mimi nilikuwa sifahamu. Ni mkubwa, nakumbuka kwa haraka haraka taswira zangu zinaweza zikanijia kwenye miaka kati ya 40 45. Ni mkubwa kiumri, ni mkubwa sana yani. Mimi anaweza kipindi hicho alikuwa anaweza kuwa hata babu yangu, yani kama mtoto wake angewahi kuzaa. Ni mkubwa sana kwangu kwa sababu analingana na babangu mimi, na mimi ukiangalia babangu mimi ni mtoto wake wa mwisho, ni mtoto wake wa uzeeni. Kwa hiyo ni mkubwa sana ndugu mwandishi. Kwa hiyo siku ya Jumamosi, kumbe baba alikuwa ameahidiwa ng'ombe 70 na yule jamaa, na yule jamaa kumbe alikuwa ni mtu mfugaji. Kwa hiyo siku iliyofuata nikaona ni kwamba yule anakuja na Na ndugu zake wengine na wale ng'ombe amefika nao mpaka kwa baba pale. Nikafika mimi tu nilikuwa nafurahi kwa sababu nimeona baba amekabidhiwa mifugo mingi, na ukiangalia kule kijijini masuala ya mifugo ndio yanalipa na ndio yanafanya watu waishi vizuri. Kwa hiyo nimefurahi kuona baba amekabidhiwa ng'ombe 70. Sasa baba akamuita mama, akaniita na mimi. Akatuweka kikao, akaniambia mwanangu, hawa ng'ombe wapo hapa wamekuja kwa sababu yako. Sasa mimi nikamwambia kwa sababu yangu, kivipi baba? Akaniambia wewe unaelekea kuolewa. Kwa hiyo hayo masuala ya shule unaacha. Nikamwambia sasa baba, sawa naelekea kuolewa. Mama aliniambia kwamba naelekea kuolewa, lakini sijajua nini maana halisi ya kuolewa, naenda wapi? Baba akaniambia ni kwamba unaacha kusoma, sisi pia sio mtoto wetu. Sisi jukumu letu lilikuwa ni kukuzaa, tumeshakuzaa. Kwa hiyo inabidi uende ukaanzishe maisha mapya. Huyu mwanaume unayemuona hapa ni mwanaume ambaye yaani wewe ndio unaenda kuishi naye. Kwa hiyo unaishi naye kama mke na mume. Nikamwambia baba kivipi? Akaniambia ni kwamba kama mimi mama yako na baba, mimi na mama yako tunavyoishi ni mtu na mke wake. Nikamwambia najua hilo. Kwa hiyo na wewe unapoenda kuishi na huyu ni kama mtu na mke wake. Baba aliponiambia hivyo, nikamwambia baba hapana, mimi siwezi kwenda kuishi na huyu mwanaume kama mtu na mke wake kwa maana ambayo umeiweka wewe. Alafu kiangalia, alafu ndugu mwandishi, tukaa kwanza tumekaa muda huo, akaniambia mimi nilikuwa nimekataa. Akaniambia kwamba ni lazima hapo utaolewa, utaondoka. Mimi mama yako nilimuoa akiwa na umri mdogo, hata wewe mkubwa hivi. Kwa hiyo wewe uondoke. Nikamwambia baba, mimi nataka kwanza nimalize kusoma. Akaniambia kusoma kitu gani bwana? Sisi mbona hatujasoma na maisha yanaendelea? Mbona huyu aloleta ng'ombe hapa 70 hajasoma na akatuletea sisi ng'ombe 70? Kwa nini unataka sisi tuendelee kuwa maskini? Tusinywe hata chai ya maziwa, tusile hata nyama jamani, tuendelee kila siku kula mabamia mabamia tunayoyalima. Wewe nenda huko, usichokijua huyu ataenda kukufundisha, kwa sababu vizuri ulikopo naye ni mkubwa, wewe utaenda. Nakumbuka nilitoka pale kwa hasira, akaniambia tu nenda ndani kwa hasira zako, lakini ukimaliza uweke kila kilicho chako, ndo leo unaondoka. Muda ule mimi nimewacha wanakubaliana, nikanyata nikanyata nikatoroka. Nikasa nimekimbia, nikafika mbele, nikanatembea, nimechoka, nimekaa sehemu nalia, machozi yananitoka. Ndugu mwandishi, nakumbuka ilikuwa inaniuma sana, ni kuangalia kwamba mimi wazazi wangu wameamua kunitoa mimi nikiwa na umri mdogo, hata maziwa kifuani hayajaanza kutoka, wanaenda kuniozesha kwa mtu ambaye ni mkubwa sana kwangu. Ni kwamba mbali na kumuita baba, naweza nikamuita hata babu. Kwa kweli ndugu mwandishi, nilikuwa nimekaa chini ya mti mwenyewe, nilikuwa nafikiria huku nalia sana, kwa sababu baada ya baba kutoa maelezo yake ndo nikajua nini maana halisi ya kuolewa. Na nahisi ni unyama mkubwa ambayo babangu alienda kunifanyia. Hakuweza kuniwezesha mimi kwa umri ambao niko nao, sijui mapenzi, sijui chochote, yani ni sawa na unampeleka mtoto wako kwenye kifo. Nikakaa ndugu mwandishi, nikafikiria sana, nikafikiria sana. Baada ya muda nikaona baba anakuja huyo na fimbo, bonge la fimbo. Nikashindwa hata kukimbia kwa sababu nilikuwa nimeshikwa na butwaa, yeye alikuwa kashanikaribia. Nikainuka kwa uoga haraka ndugu mwandishi, nikani sielewi, natamani kukimbia lakini mtu ameshanikaribia afu ana bonge la fimbo. Lakini nikasema hapa mimi nakimbia chochote na kiwe. Nikakimbia ambako nilikuwa nasema hata ninapokimbia sijui wapi ninaenda. Baba akanikimbiza, akanikamata, alivyonikamata alinipiga na fimbo ambayo kama angekosea angeweza kunitoboa hata macho. Ndugu mwandishi, alama unayoiona hii hapa chini ya jicho ndo alama ambayo baba alinitoa kipindi anataka kuniozesha na kipindi ambacho nimekimbia. Lakini baba alifanikiwa kunikamata na kunirudisha kule, na alipofika kule ni kama alinigawa, kwa sababu hakuna process zozote ambazo zilifanyika zaidi ya hivyo tu kupewa ng'ombe na mimi kuchukuliwa tu, na nikachukuliwa basi. Nikawa sina jinsi, nikaamua nichukuliwe. Nilipochukuliwa nikapelekwa mpaka ambako anaishi au na huyo baba, na yeye alikuwa anaishi mkoa wa Ruvuma, ni kuna mahali panaitwa Peramiho vijijini.
Na ni saa ngapi sasa hapo kakuchukua?
Hiyo ilikuwa imeshafika jioni ndugu mwandishi.
Sio?
Inaelekea usiku yani. Tuliondoka wawili, nakumbuka baba yeye alitutoa mpaka nje ya nyumba.
Akaongea naye huku mimi amenishika mkono na amenikabidhisha kabisa kwa yule mwanaume. Yule mwanaume kanishika mkono, kwa hiyo baba anaongea naye, ameongea naye wakaagana, basi kwa sababu walikuwa wanaongea Kilugha. Nakumbuka ndugu mwandishi, yani nilitoka pale nikiwa niko peku, sijakumbuka kuvaa viatu, nikiwa nalia, nalia sana kwa uchungu. Nikajua kwamba babangu atanionea huruma na kunirudisha nyumbani na kunifanya mimi niendelee na masomo yangu. Lakini baba hakujali hilo, hakujali chochote, ndo kwanza alikuwa ananiambia nenda. Na mtu wenyewe ambaye nilikuwa naenda naye ni mtu mkubwa sana. Yaani ukiangalia mimi kidogo, yeye amepanda yuko juu, kama unavyojua watu wa Kimasai wanavyokuaga, wamenenepa sana afu wako juu, wao wamezoea kula nyama, maziwa, wakiamka wanakutana nayo, tofauti na makabila mengine. Lakini baba hakujali hilo. Basi walivyomaliza kuongea, ndugu mwandishi, mimi nikaondoka na yule baba. Kwa hiyo tukaondoka mpaka ambako alikokuwa anakaa yeye. Na yeye alikuwa anaishi mkoa wa Ruvuma, lakini walikopo sehemu ambayo anakaa wao walikuwa wamekaa kama jamii ya Wamasai, japokuwa sio mkoa wao, ni maboma, walikuwa wanakaa kwenye maboma. Kwa sisi tukatoka mpaka kule. Baada ya kufika kule nikapokelewa tu na watu wengine na wakawa wanaongea Kilugha, japokuwa walikuwa wanaongea Kilugha na Kiswahili pia walikuwa wanaongea, lakini Kilugha ndo sana. Kwa hiyo tukafika sehemu ni vijijini, kuna maboma, alafu kuna hiyo sehemu, kuna sehemu tukaona kuna yani watu wamekaa tofauti tofauti. Na kwa hiyo mimi nilipofika niliingizwa sehemu ambayo mimi naelekea kuishi mimi na yeye. Na kumbe alikopo ndugu mwandishi ameshaoa, alikuwa na wanawake wengine kama wawili ambao pia alikuwa anakaa tofauti na ni wakubwa sana. Ukiangalia umri wanalingana na mama zangu. Nikafika pale nikawasalimia wote, sababu nilikopo sijui nini kinaendelea, na nikaendelea kuishi pale, japokuwa mimi roho yangu haikuwa imekubali, haikuwa imekataa, ni mimi mtu wa kulia tu muda wote, mtu wa kulia. Basi yeye baadaye akawa anaongea tu, wewe uache kulia, unalia nini? Ujisikii raha kwamba umeshamwacha mama yako na baba yako, umekuja kuanzisha maisha na mimi, kila unachokitaka utakipata. Na ndugu mwandishi akaanza sasa kunipoza moyo kwamba wewe kinachokufanya ulie ni kitu gani? Kwa sababu umeona hii nyumba ni ya kwako wewe, hawa ng'ombe unaowaona wote, mashamba vyote vya kwako wewe. Si umeona kila mtu ana ng'ombe zake, umeona kila mtu ana nyumba yake, kwa hiyo na wewe ni wa kwako wewe. Na ndugu mwandishi, ukiangalia jamii ya Wamasai mara nyingi wanawake ndio huwa wanaenda zao machungoni mara nyingi sana. Kwa hiyo sasa ukiangalia, akaniambia hao watakuwa wa kwako na wewe ndio utaenda kuchunga. Na bado na ndugu zangu wengine naweza nikaja nikakutambulisha. Kulikuwa kuna shangazi zake pale pale, kulikuwepo kuna mzee sana nahisi ni alikuwa ni baba yake ambaye kipindi hicho nilikuwa sijawaza huyu ni nani wake. Akaja akaniita pale akanitambulisha, akaniambia hawa ndo familia yangu, hao wote ni Wamasai. Kwa hiyo karibu kwenye ukoo wa Kimasai, na wewe babako ni Mmasai japokuwa umelelewa huko, wewe pia ni Mmasai. Nikalia, ila wakajitahidi kunibembeleza sawa. Usiku wake ulivyofuata, mimi sikuwa najua chochote, sikuwa najua nini maana ya mapenzi, sikuwahi kuona, sikuwahi kufanya. Aliniingilia ndugu mwandishi, kana kwamba nilikuwa nahisi naona harufu ya damu, nilikuwa ni sijui, yani sijui nini maana ya mapenzi. Ndugu mwandishi, lile tendo la ndoa lilipokuwa linafanyika usiku, yani nilikuwa nalia, naisikia maumivu tu, yani nilitamani Mungu ashuke aje aone kitu gani ambacho mimi nafanyiwa kwa wakati ule. Yani nilikuwa nahisi hata nyumba hii iwake moto ili wote tufe, labda haya maumivu mimi nitakuwa siyapati tena. Kwa kweli yani nilikuwa naona maumivu, nilikuwa nalia kana kwamba hata mtu alikopo nyumba ya jirani na usiku ule alikuwa anaweza kusikia, lakini yeye hakujali chochote, yeye alikuwa anataka ajiridhishe yeye kama yeye. Basi na akafanikiwa, akamaliza, tukawa tumekaa, akaniacha mimi na maumivu, akawa tu ananiongelesha, ananiambia kwamba utazoea, kidogo kidogo utazoea. Siku iliyofuata yeye akakaa na familia yake, wakaongea kuhusu mimi kwamba ukifika pale kuna mila ambazo inabidi ufanyiwe ili uwe kabisa umefika kwenye jamii ya Umasaini. Na kutokana na mimi sikulelewa kwenye hiyo familia ya Kimasai, japokuwa babangu alikuwa Mmasai, kuna mila nyingi ambazo mimi sikuzifanya za Kimasai, nilikwepana nazo. Kwa hiyo baadaye wakaja wakaniita, walivyoniita wakaniambia kwamba hao wote Wamasai unaowaona Wametobolewa masikio. Na kweli ndugu mwandishi, masikio yananing'inia kabisa hivi, anakaribia wengine kufika kwenye mabega. Akaniambia kwamba wametobolewa masikio na wewe unatakiwa utobolewe masikio ndo uwe umefika kabisa kwenye jamii yetu ya Kimasai. Mbali na kutobolewa uwe umefika kwenye jamii ya Kimasai, mbali na kutobolewa masikio kuna mila nyingine ambazo ukishamaliza hii utakuja kuzijua. Mimi sikuwa najua lolote. Mimi nikanyamaza kimya, lakini baadaye nikamwita yule mwanaume ambaye ndo mume wangu, nikamwambia kwamba mimi kwetu hatutobolewi masikio, kwa nini unanifanyia hivi? Akaniambia hiyo ilikuwepo ni kwenu, lakini tambua sasa hivi umeachana na wazazi wako, unaishi na mimi, kwa hiyo mimi ndo kama mzazi wako, japokuwa wazazi wako unao. Basi kwa sababu mimi niko kwenye jamii ya watu, sikuwa na lolote, sikuwa na chochote cha kuongea, nikanyamaza. Kwa siku iliyofuata lakini nikajaribu kuwaomba, kuwaomba, kuwakatalia, nalia hivyo hivyo, wakanielewa. Wakaniambia basi kwa hilo tumekusamehe. Na kadri siku zilivyokuwa zinaenda, bali na kauli yake ya kusema kwamba utakuja kuzoea na kila kitu utaona kawaida. Lakini ndugu mwandishi, ikapita mwaka lakini mimi sijazoea lile tendo, maumivu yalikuwa hayaniishi, na mpaka ikafika kipindi alikuwa akisema anaondoka labda anaenda mjini kufuata chochote, nilikuwa natamani hata asirudi, mimi nikae peke yangu. Nikaa naomba yani huku anakwenda agongwe hata na gari afe kabisa, ili asirudi kuwa kabisa na mimi. Yani kwa kipindi hicho ndugu mwandishi nilikopo, yani natamani kurudi nyumbani kwetu, siwezi kurudi nyumbani kwetu kwa sababu kwanza mazingira sifahamu njia ya kwenda. Ukiachana na hivyo kwamba babangu alishaniambia kule nisikanyage, nisirudi, kwa hiyo sina njia ya kufanya mimi kuondoka pale. Mbali na unyama anaonifanyia usiku kucha wa lile tendo, lakini asubuhi pia inabidi niamke, nipike kama kawaida, nimake nawapikia mpaka wale wake wengine, niende machungoni na nirudi nifanye kazi kama zinavyotakiwa pale, bado kulima. Kwa hiyo nikawa naona kama mateso tu juu ya mateso. Na ukirudi usiku hamna kupumzika, ni unyama huu ambao anaufanya. Basi ndugu mwandishi, ikafika kama mwaka. Baada ya kufika mwaka, nikaona wazee wale wameitana wenyewe, wakiwa wanaitana huwa wanaongea kilugha. Kwa mimi sielewi kitu ambacho kinafanyika. Lakini yeye mwanaume ambaye nilikuwa naye alikuwa akifika ananiambia kwamba kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo akaja akaniambia kwamba jamii yetu ya Kimasai kwamba mtu ukishaolewa lazima ndani ya miezi 6 uwe umeshapata mtoto. Lakini wewe una kama mwaka uelekei kupata mtoto wala uelekei kupata mtoto. Kwa hiyo inawezekana wewe ukawa una matatizo ndani ya kizazi. Wanasema kwamba wewe ukishaolewa umeshakuwa mkubwa na lazima upate ujauzito. Kwa hiyo ndani ya miaka hiyo, ndani ya miezi ya miaka hiyo ambayo mimi nimeishi bila kushika mimba, kuonekana na matatizo. Wakaniambia na matatizo hayo huwa tunayatibu wenyewe kiasili, kwamba wewe ulikotoka hujakeketwa. Kwa hiyo inabidi sisi tukukekete ili wewe uweze kushika mimba. Na kwa kipindi hicho, kwa sababu kuna mengi ambayo mimi siyafahamu, kwa sababu nimefika pale ninafanyiwa tu hayo mambo, sijajua nini maana kukeketwa. Nikaulizwa kwanza kukeketwa ni kufanyiwa nini? Akanielekeza vizuri yule mwanaume wangu. Sasa nikaona ni matatizo juu ya matatizo, yanazidi kuwa matatizo. Hivi ni kweli kuna jamii mpaka leo watu wanaishi wanafanyiwa haya mambo? Mbona ni mtihani na ni balaa kwangu. Kwa hiyo akakaa kuniambia hivyo. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kufanya hayo mambo, nakataa kabisa. Wakaniambia lazima ufanye. Na sisi kwamba imani yetu mwanamke anayekeketwa hata ndani ya miezi 3 lazima awe ameshapata ujauzito. Kwa nini wewe umeolewa inafika mwaka sasa hivi hujapata ujauzito? Wewe utakuwa na matatizo. Kwa lazima ukeketwe ndio upate ujauzito, na ni lazima kuzaa ukifika kwenye jamii ya Wamasaini. Kuna ng'ombe, kuna nini, hivi vyote inabidi baadaye vipate mrisi. Sio kwamba eti una mali afu wewe uzai, hapana, hilo halipo. Nikakataa, wakaniambia hiyo ni lazima, imeshapitishwa. Ukatae usikatae, hiyo ni lazima. Kwa hiyo alikuwa ananiambia akaondoka, akaniacha mimi na maswali yangu kichwani, nalia, sijui cha kufanya, ninaona mitihani tu ndani ya maisha yangu. Ndugu mwandishi, nakumbuka pale baada ya kulia nikafuta machozi nikamfuata. Nikaenda kumwambia sawa, nimekubali, lakini nikijua kwamba kichwani kwangu kuna kitu ambacho nimekitengeneza. Kafika pale akaniambia sawa, nashukuru kwa kukubaliana na mimi, Nikakaa baada ya nusu saa nikamwambia okay, ngoja mimi niende kisimani, huku nina maumivu yangu ambayo nayapata usiku. Anakupo ananiingilia yani kufanya ile tendo la ndoa. Akaniambia poa, wewe nenda kisimani, mimi utanikuta hapa. Nikamwambia okay sawa. Nilibeba ndoo, nakumbuka ile ndoo niliweka kimfuko ambacho nimeweka baadhi ya vinguo nguo kana kwamba natoroka ninapokwenda nitajua huko huko, japokuwa sijui wapi mimi naenda, ili kukwepa tu haya matatizo ambayo ninayapata. Sababu matatizo ninayopata huwa ni makubwa, bado waje waniongezee na tatizo jingine. Ndugu mwandishi, nilichukua ndoo yangu pamoja na panga kusema kwamba naenda kukata kuni na kisimani, nikaondoka. Kwa pale nilivyoondoka huko mbele ndo nikapata upenyo wa kwenda na sijui wapi mimi ambako naenda. Na nilitembea ndani ya umbali mrefu kutokujua wapi naelekea. Huko kote naona kuna mapoli mapoli, ukipita huku unakuta unasikia sauti ya vitu ambavyo hata havieleweki kwa kweli. Nilikuwa naogopa, lakini nilikuwa tu naona potelea mbali. Acha labda Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mimi na ninapoelekea huko mbele atanigaia njia ya kupita. Japokuwa kwa sasa naona mambo ni magumu sana. Kafika sehemu nikaa nimekaa tu chini ya mti, lakini nimekaa baadaye nikahisi kama kuna watu wanakuja, lakini sijui watu ni nani. Ila ndugu mwandishi, ikabidi hapo hapo juu ya mti nipande, nikapanda juu ya mti nikaa nimejihifadhi. Kumbe alikopo ni yule yule baba ananitafuta na kwamba nimeenda kisimani afu sijarudi muda mrefu. Wakapita pale, walipopita na muda wamesimama pale pale kuna ule mti ambao nimesimama, kwa sababu huko mbele unapoelekea ndo kunakuwa kuna mapori mengi sana. Na kwa kweli ndugu mwandishi, mpaka nikaa nawaza hivi hawa watu kweli naweza nikawatoroka mimi au sababu amekuja mpaka huko ambako mimi nipo na ni nani ambao amewaelekeza? Mpaka nikaa nawaza hawa watu watakuwa wanaishi kwa madawa na dawa kwa kweli. Na kingine walikuwa wameshika tochi ya kumulika kabisa, nakumbuka walikuwa watatu wameshika tochi ya kumulika kabisa. Nikaa nasema kwa hii tochi, yani huku juu nilipokuwepo kama kijani au kimti kikiwagusa kianguka kikiwagusa, najua lazima wataangalia juu, na wakinikuta mimi nitakuwepo niko kwenye hali gani. Kwa hiyo nikaa juu niko naomba Mungu, naomba Mungu hawa watu waondoke. Mwenyezi Mungu, kwa nini umenikutanisha na hawa watu? Mwenyezi Mungu, kwa nini hawa watu wametokea hivi? Kwa hiyo nikaa nawaza mengi, lakini wao walikaa pale kwa muda mrefu wakiwa wanatafuta pale pale. Nikaa najiuliza, ina maana huko kote walipotoka ndo walikopo wanafika kila sehemu wanatafuta, au ni wamefika hapa, au kuna kitu wamekihisi, au nilivyokuwa napanda juu ya mti wamenisikia. Lakini nikasema okay, mimi siwezi kushuka huku juu, acha tu itakapotokea na itokee, ila mimi nitabaki tu huku huku juu. Juu niko naomba, niko naomba kule Mungu. Lakini Mungu akasikia maombi yangu na wale watu wakaondoka muda huu. Walivyoona wamekosa mtu na wakawa wanaongea Kiruga, wakaondoka. Walivyoondoka mimi ikabidi nikae kule kama dakika chache kwanza ili wao waondoke kabisa na mimi ndo nipate nafasi ya kushuka. Na kweli waliondoka, walivyoondoka na mimi nikapata nafasi ya kushuka, na pale nilikopo niko na njaa na kiu cha maji, lakini nikasema potelea mbali, ngoja mimi niendelee kuhangaika. Nikawa nahangaika, napita msituni na kula matunda mengine hata siyajui, sijui kama haya matunda mazuri au la. Nafika tu nakutana na visima, maji ya visimani humo nakunywa, nikawa nakimbia. Lakini bahati nzuri nikawa nimeshatokea kijiji cha pili, nikakutana na mvulana nikamwomba msaada. Akaniambia okay, nataka nielekee barabarani. Akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia ninapoenda sipafahamu na matatizo, lakini naomba nisaidie mimi kufika hata barabarani. Akaniambia haina shida. Hapo bado ilikuwa ni usiku. Akaniambia hamna shida, na akaniambia kweli sasa huko unapoenda sasa hivi na huu usiku unahisi utaenda wapi? Basi naomba nikakuhifadhi mimi ukalale hata kwangu, afu wewe utaondoka. Sikuwa nimekubali kwa sababu najua nilipotoka kuna shida, na huyu nitakapoenda kulala kwake kweli hali inaweza ikawa nzuri. Nikakataa, nikamwambia hapana, nionyeshe tu mimi barabarani. Akaniambia hapana dadangu, sikufanyaje, sikushauri, afu huko unapoenda na sasa hivi usiku sio sehemu salama, bora nije nikustiri. Nilikataa, lakini baadaye nikakubali aende tu akanistiri ili mimi asubuhi nitakapoamka nianze na safari ya kuelekea sehemu nyingine. Kweli akaenda akanistiri vizuri. Na pia sio kwamba nilikuwa nalala usingizi, hapana.
Sababu nilivyotoka huko ni shida na nikawa nahisi kwamba huyu kulazimisha kote inawezekana akawa ananijua, inawezekana anafahamiana na yule mwanaume ambako nilikotoroka, kwa lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo nikawa nalala kimachale machale, yani usingizi unaweza ukanipata dakika chache nimeshtuka, usingizi unanipata dakika chache nimeshtuka. Kwa hiyo ikabidi ndio iwe hivyo mpaka asubuhi ilivyofika, mimi ndo kwanza kuamka. Nikaenda nikamwamsha kwamba kaka, asante kwa kunihifadhi, naomba niondoke. Akaniambia unaondokaje hata hujanywa chai? Nikamwambia asante tu, ili mradi asubuhi kwamba wale wasije wakatoka wakaanza kutafuta wakafika mpaka kwenye hichi kijiji. Sababu kipindi ambacho walikopo wananitafuta mimi walikopo wameshika tochi, wameshika na mapanga. Sasa sijajua yale mapanga yalikuwa kwa sababu yangu mimi au yalikuwa kwa sababu ya mtu atakayenikuta naye, sikuweza kufahamu ndugu mwandishi. Lakini wakati huo yule mwanaume aliniambia basi nawa hata maji, nikachukua maji nikanawa usoni haraka haraka, basi akanielekeza yeye kituoni. Nilipofika kituoni sikuwa hata na chochote, japokuwa nikaomba msaada tu wa watu ni magari yao wanifanikishe kufika hata sehemu yoyote ya mbele huko ambayo pia sijui ninakoenda. Kwa hiyo baada ya kutoka pale, baada ya yule kaka kunielekeza kituoni na nikiwa sina hata senti, nikaondoka zangu mpaka kituoni, nikawa tu nimesimama pale naangalia magari, lakini kuna muda nikaona gari limeandikwa Mtwara. Akawa amepita konda, yuko chini hivi ndo anaita abiria kwamba anaelekea huko. Ikabidi mimi nimfuate konda kwenda kumuomba kwamba konda, mimi nina matatizo, mama yangu anaumwa, yupo mkoa huo, lakini yuko ana hali mbaya, afu mimi sina hata senti ya nauli mkononi. Konda alinikatalia akasema hapana, sisi tunafanya biashara, ikisema tupakize kwa siku watu ni shida kama nyinyi, tutakopa hatupati chochote. Ikabidi nilie huku napiga magoti. Kwa konda alivyoona vile nalia huku napiga magoti, na yeye huruma ikampata, akaona kweli huyu dada ana shida. Akanipakiza kwenye gari lake, nikafika mpaka huo mkoa, lakini mimi sikuwa namfuata na yani sikuwa naye ambaye namfuata huko, wala sikuwa na ndugu yoyote, sikuwa na kitu chochote yani. Kwa hiyo baada ya kufika huko ndugu mwandishi, na muda ulikopo umeenda sana, na nimefika sina ndugu, sina yoyote. Nimefika njaa inaniuma, sina pa kwenda, sina hela, sina chochote. Nikafika kwa pembeni, nikaona kuna vibanda vibanda vya chakula kwa mama ntilie, ikabidi niende pale nikaagiza chakula, nikaekewa vizuri, nikala. Na ikafika muda kwamba nishamaliza, mama ntilie anataka hela yake. Yaani ilikuwa chakula ni shilingi 1000 nakumbuka, lakini 1000 sikuwa nayo mfukoni. Kwa hiyo mama ntilie akaniambia kwa kweli utalipa hela yangu, utalipa hela yangu, afu nilikuwa nimeshika tu kimfuko ambacho nguo zenyewe sio nzuri. Akaangalia kwenye mfuko akakuta vinguo, akasema hivi vitambala vya nini, akavitupa huko akavimwagia maji. Akamwambia utalipa hela yako. Nikamwambia dada, nikamwambia mama samahani, mimi sina hela wala sina ndugu, na huko nilikotoka nilikuwa na njaa sana, nilikuwa na matatizo. Hakunielewa. Akaniambia matatizo yako utajua mwenyewe na utaosha vyombo. Akanipa kazi za kufanya. Basi mimi nikaosha vyombo pale, na vyombo vilikuwa vingi sana. Nikaosha vyombo, lakini baadaye akaniuliza kwani tatizo ni nini? Nikamuelezea kidogo kidogo kwamba kama ilivyotokea, ila hakuniamini. Akaniambia sidhani kama wewe unaweza ukawa kweli. Nikamwambia ni kweli kabisa, na kwa sababu aliniona ninavyotembea na ndugu mwandishi, kwa sababu bado umri wangu ulikuwa hujakuwa kihivyo. Akaniambia kwamba wewe huwezi kuolewa ukiwa na umri huo, watoto wadogo sisi kama hawa bado, kama umri kama wako sisi watoto wetu bado wako shule, maziwa huna, wewe sema tu kama umetoroka nyumbani kwenu, umekimbia shule, umekuja huku, afu sisi huku unakuja kudanganya kwamba eti umeolewa, wewe muongo. Lakini nakumbuka pembeni yake kulikuwa kuna mtu ambaye alisema kwamba tusimbishie sana, kwa sababu jamii ya Wamasai ndo kawaida zao kwamba kuozesha watoto wakiwa na umri mdogo ni kawaida zao, kwa hiyo tusitake kubisha sana, inawezekana ikawa kweli. Na nikamwambia sasa kwa nini unatembea hivyo? Nikamwambia kwamba mwanaume alikuwa ananifanyisha tendo la ndoa, ni yeye alikuwa na maumbile makubwa, afu mimi nilikuwa bado mdogo kabisa. Basi yule mama ikanaelekea kama anaamini amini, akaniambia sawa, basi wewe itabidi uwe unafanya kazi hapa, mimi kwa siku nitakuwa nakulipa hata buku 2, utakaa kwangu huku ukiwa unatafuta jinsi ya kufika nyumbani kwenu na kutafuta mawasiliano na nyumbani kwenu. Na yule mama kwa jinsi nilivyokuwa namuona, nilikuwa nahisi ni mtu ambaye anaogopa masuala ya serikali, kwa sababu aliniambia kwamba Akitokea mtu akakuuliza wewe unafanya kazi hapa, mjibu hapana, mimi ni mama yangu, nilikuwa tu mkoani, nimekuja kumtembelea na niko nasoma, ila napokuwa napata muda ndo nakuja kufanya biashara na mama, sababu alikuwa anaogopa. Lakini mimi huku nikiwa nakijua nini nakifanya. Mimi nikamjibu sawa, haina shida. Kwa hiyo nikaendelea kukaa na kuuguza maumivu yangu ambayo nilikuwa nayapata ndani ya mwaka mzima. Basi yule mama akawa tu ananiambia usijali, yani akawa ananipa moyo, usijali, usijali. Lakini siku tukiwa kwenye kibanda chake cha kuuza mantirie, nakumbuka siku moja akaja mwanaume, umri ulikuwa ushasogea sogea kidogo, maanake niliishi pale zaidi ya mwaka. Kwa hiyo akaja mwanaume, baada ya kuja pale mwanaume akawa ameniangalia tu, akakaa tu masala masala, kila siku akawa anakuja kula. Baada ya kuja kula, siku akawa amekaa anaongea na mimi kwamba mimi nataka kuishi na wewe. Sasa mimi kwa sababu nilikotoka ilikuwa ni majanga, mambo ambayo sio mazuri. Nikamwambia kwa sasa hivi mimi siwezi kuishi na mwanaume. Kwa hiyo mwanaume akaja akaniambia mimi nataka kuishi na wewe. Nikawa namkatalia kwa sababu nilikuwa najua matatizo yao na nikanajua wanaume wote matatizo yatakuwa yanafanana. Kwa hiyo akaniambia basi mimi nataka nikutoe hapa, kwani hapa unalipwa shilingi ngapi? Nikamwambia mbona huyu mimi mama yangu? Akaniambia mbona yeye hajasema kama ana mtoto? Nikamwambia nilikopo niko mkoani. Wakasema basi sisi tutaongea naye tukulee wewe. Nikamwambia hapana, mimi sitaki. Nikaa hivyo namkatalia katalia. Lakini ndani ya huo muda akawa anakuja tena mdada, anakuja kuniambia kwamba kuna mtu huyu anakutaka. Kumbe huyo mdada alikuwa ana kazi ya kuadia wanawake kwa mbaba, ambaye mbaba sio mzuri, ni mharibifu pia wa wanawake. Kwa hiyo kipindi yule mdada anakuja yuko karibu na mimi, yule mama anayeuza pale alikuwa ameshajua na anamjua. Kwa hiyo akawa ananifuata ananipa onyo kwamba sitaki mazoea na huyo mwanamke, sisi sio tabia yake tunamjua, ana tabia ya kukuadia watu. Kwa hiyo sasa kama huko ulitoka ulikutana na matatizo, panapoelekea utaenda kupata matatizo zaidi ya huko uliyoyapata. Nikamwambia sawa. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinaendaenda, hela nilikuwa nikipata na hifadhi, nikipata na hifadhi, nikaa nimepata hela kubwa tu ya nauli. Kwa hiyo nikaa nimewaza kwamba hapa panapoelekea nitoke niende zangu mjini, labda naweza nikapata kazi ya maana, kwa sababu watu wengi walikuwa wakikaa wanapongelea sana mjini, najua kule kutakuwa kuna kazi ya maana. Nikamwambia basi yule mama, nikamwaga vizuri kwamba nashukuru umenisaidia, nimekaa vizuri kwako bila shida yoyote. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba nirudi nyumbani kwa wazazi wangu. Hii nauli, hii hela uliokuwa unanilipa imenisaidia, naweza ndio nimepata nauli. Akaniambia sawa, mimi sina neno, ni wewe tu, na wewe nashukuru kwa kunisaidia pia kwa sababu tumesaidiana. Yule mama akasema haina shida. Nakumbuka kipindi naondoka alinipa tena na hela nyingine, akaniambia na hii pia itakusaidia huko. Nikamwaga vizuri nikaondoka. Nimefika huko Dar es Salaam, nakumbuka nikafikia kuna mahali panaitwa Temeke. Temeke karibuni na hospitali. Sababu sikuwa mwenyeji sana, ikabidi nifike nianze kuangalia angalia mazingira, kuongea na watu. Sababu nilikuwa nina kakiba cha hela na yule mama alinigaia, na nikahisi kule labda naweza nikapata hata chumba, nikaanza kulipa nilale hata chini ili nianze maisha. Na kweli nikakutana na mtu nikamuuliza kwamba siwezi kupata nyumba ya kukaa, chumba cha bei rahisi cha hivi na hivi. Akaniambia kwamba unaweza ukapata. Na kipindi hicho Tandika vyumba vilikuwa bei rahisi, nahisi mpaka sasa hivi. Nikaambiwa kwa hiyo chumba utapata tu, unakuta chumba kwa mwezi shilingi 10,000, chumba kwa mwezi labda 5,000. Kwa hiyo nikafika pale nikaambiwa utapata. Huyo mtu kweli akanipeleka mpaka hiyo sehemu ambayo kulikuwa kuna chumba, ni chumba cha kawaida, mazingira ya kawaida, umeme hakina. Ila nakumbuka hiyo niliambiwa shilingi 15,000. Na 15,000 nilikuwa ninayo. Kwa hiyo ni ndani ya mwezi nikalipa 15,000, lakini nilikuwa tu nina mashuka basi, sina na nguo zangu tu za kukaa, sina kitanda, sina godoro. Nikisema nikipata kazi huku za kufanya fanya hata za kufagia, nitakachopata hela mara kwanza naweza nikaenda kununua godoro nilale kwenye godoro, lakini sikuwa nacho na sikuwa nawaza hivyo. Basi mimi nikakaa, Ndani ya kama wiki mbili nikapata rafiki wa kiume ambaye yeye alionyesha kweli kunijali, kwa sababu ndani ya hizo wiki hela nilikopo sina chakula, alikopo anakuja ananiletea chakula, nilikopo sina nini, alikopo anakuja ananiletea na godoro pia yeye ndo akawa amenitafutia, akawa amenileta. Na siku nyingine alikopo anakuja na yeye analala pale, lakini hakuna chochote ambacho kinaendelea, ni yeye tu kulala na asubuhi akiamka anaondoka zake na safari zake. Na ndugu mwandishi, ukiangalia hakuna mwanaume kwa sasa hivi, hakuna mwanaume ambaye atakuja kufanyia mambo yote yale au alale na wewe asubuhi aamke aende kwenye mambo yake bila kufanyia chochote kibaya. Kwa hiyo na fikra zangu zikasema kwamba huyu ndo atakuja kuwa mume mwema kwangu mimi, mume bora, na tunaweza tukafanya maisha yakawa sawa. Na ukiangalia kwa kipindi hicho tayari nishafikisha umri wa miaka 18. Kwa hiyo kuna mengi ambayo nayafahamu, kuna mazuri ambayo nayafahamu, kuna mabaya ambayo nayafahamu. Kwa basi ikabidi yule alipokuja kuomba kwamba mimi naomba uwe mke wangu, yaani uwe mke wangu, nijue familia yako, ijue familia yangu. Nikamwambia sawa, haina shida. Tukakubaliana kila kitu, lakini tatizo likaja kwenye upande wa kuijua familia yangu. Akawa analazimisha kwamba aijue familia yangu. Nikamwambia mimi sina ndugu Dar es Salaam, familia yangu iko mkoani. Akaniambia ni lazima nijue familia yako, mimi siwezi kuishi nawe bila kujua familia yako. Kwa ndugu mwandishi, kadri muda alivyokuwa anasema, nilikuwa natamani kwanza asiongee hayo mambo, asiongee chochote, ikabidi nidanganye. Akaniambia kweli kuna leo na kesho, mimi lazima nijue familia yako. Nafikiri mimi ikishatokea nimekuoa, watu wakajua kwamba mimi naishi na wewe, ukija ukifa, ukinifia mimi, unafikiri mama yako na babako wanaweza wakakubali kwamba mimi naishi na mtoto wao bila kujua? Ikabidi nidanganye, nikamwambia ukweli wa maisha yangu, mama yangu alifariki nikiwa mdogo na babangu akabahatika kuoa mwanamke mwingine ambaye mwanamke huyo alikuwa na yeye alibahatika kuzaa naye mtoto mmoja, lakini ubaya mimi mwanamke alikuwa haishi vizuri na mimi, alikuwa ananitesa. Na ukiangalia kipindi hicho anaishi babangu akaja akafariki. Kwa mimi nikabaki na yule mama ambaye mimi sio mama yangu wala sina mama, ni mamangu wa kambo na babangu hayupo. Kwa hiyo ikabidi tu mimi nateswa, sina chochote, yani sina furaha na maisha yangu. Ikabidi mimi nitoroke. Kwa hiyo mimi unavyoniona nimezaliwa peke yangu, sijui ndugu wa mama, sijui ndugu wa baba, labda kadri tunavyoendelea kuishi huko mbele naweza nikawafahamu. Basi na yeye akasikitishwa, akaniambia da, basi haina shida, kwa sababu ukiangalia nyuma nilikotoka na maumivu ninayoyapata, yani sikuweza kuongea chochote. Akaniambia basi haina shida, mimi na yeye tutaishi kama mtu na mke wake, na mimi nitakuoa, japokuwa umesema una ndogo, lakini nitakuoa na watu tutahalalisha kila kitu, mimi familia yangu nao, ndugu zangu nao, kila kitu kitakuwa sawa. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo akajitahidi kunitengenezea maisha mazuri, akajitahidi kuniletea mavazi, kunibadilisha. Kweli mjini mjini tu nikaja nikabadilika, sababu nilikuwa napaka mafuta ambayo kipindi niko kijijini sikuwa napaka hata ya mafuta, na kipindi ambacho niko Umasaini tulikuwa tunapaka mafuta, sikumbuki mafuta ni ya wanyama, sikumbuki mafuta ya nini, yanatoa tu harufu. Lakini sawa, nikawa ndio hivyo. Akaja akanipeleka kwa wazazi wake, nikafanya maisha kama kawaida, na akaja kweli akabahatika kunioa na nikawa naishi naye. Nakumbuka sasa kipindi ambacho niko naishi naye, tulikuwa ndugu mwandishi, tumekaa kama ndani ya miaka miwili, ushapita miaka miwili, tunaishi mtu na mume, mtu na mume wake, mtu na mke wake. Lakini tukawa hatujabahatika kupata mtoto. Kiukweli hiyo hali ilikuwa inaniumiza mimi, inamuumiza pamoja na yeye. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, ikabidi tukae na mume wangu tushauriane kwamba mbona sisi tuko tumetimiza miaka miwili hatujabahatika kupata mtoto, au kuna kitu ambacho tunakosea? Nikamwambia sijajua mume wangu, labda twende hospitali tukapate na ushauri wa daktari. Akasema sawa, haina shida. Kweli siku iliyofuata tukachukuzana mimi na mume wangu tukaenda mpaka hospitali kwa daktari.
Hospitali gani hiyo? Unakumbuka hospitali gani?
Nakumbuka kuna hospitali iko Sinza inaitwa Palestina, kitu kama hicho. Kwa tumetoka mpaka pale tukakutana na daktari, tukafika kwa daktari, akachukua kwanza maelezo ya mdomo, Nikamwambia kwamba sisi tuna muda wa miaka 2 toka tumeoana, hakuna chochote ambacho, hatuna mtoto wala hatujabahatika kupata mimba. Akasema sawa, ngoja tuchukue vipimo, inawezekana mkawa kuna tatizo lolote, kama lipo sisi tutajua jinsi ya kulifanikisha likakaa sawa. Nikamwambia sawa. Na kweli dokta akafanya vipimo kwangu mimi, akafanya na vipimo kwa mwanaume, kwa wote wawili. Kwamba mwanaume akaonekana kila kitu kiko sawa. Na baada ya kufika upande wangu mimi, ndugu mwandishi, siwezi kuelezea kwa kweli, leo inaniuma sana. Yaani kilichonitokea, yaani leo inaniuma sana. Siwezi kuelezea na inaniumiza mpaka leo nikikumbuka.
Pole sana.
Asante. Kwa hiyo daktari alichokifanya akatoa majibu kwamba wewe mwanamke una matatizo na matatizo yako ni makubwa sana. Nikashangaa kwanza, kwa nini matatizo yangu makubwa? Akaniambia ni kwamba, kwa hiyo daktari akaanza kuniambia kwamba yani ananipa pole. Sasa nashangaa kwa nini pole nyingi sana, alafu siambiwi matatizo, kwamba pole sana ni hali ya maisha, huwa inawatokea watu wengi sana. Kwa sisi hapa tuliokuwa madaktari, kuna siri nyingi za watu ambazo tunazijua. Kama tatizo ulikopo nalo wewe, ni wengi huwa wanakujaga hapa wanalo. Yaani nilikuwa nataka kujua daktari kwa nini ananipa pole nyingi, alafu niambie nini tatizo, nini shida. Yaani leo ikawa iko juu juu kutaka kujua nini shida. Lakini nikakaa nikasema ngoja nisikize. Nikamwambia daktari, naomba niambie nini tatizo, kwa sababu hata mume wangu alikuwa naye anashangaa mbona pole nyingi wakati mimi nimeambiwa kwamba uko salama. Akaambia kwamba kizazi chako kimeharibika. Nikashangaa kwa nini kimeharibika, kwa sababu nilikuwa nimeshangaa hata kuuliza siulizi. Ikabidi yeye mwenyewe aendelee kunipa maelezo kwamba kizazi kimeharibika na sababu kubwa ni kwamba imetokana na wewe kuanza uhusiano wa kimapenzi ukiwa mdogo sana, na hii ndio tatizo kubwa. Na inaonekana mume wako huyu alianza mapenzi na wewe ukiwa mdogo, na inaonekana yeye maumbile yake ni makubwa sana kukuzidi wewe. Kwa hiyo akaanza sasa kumwambia na mwanaume kwamba yani tatizo ambalo mko nalo hapa ilibidi wewe ungekuja mapema ili sisi tujue jinsi gani ya kuweka sawa matatizo yakaisha, lakini kwa stage ambayo mmefikia sasa hivi sio rahisi na hamwezi kupata mtoto kamwe. Daktari kwa akatuambia na kwa hatua ambayo mmefikia hamwezi kupata mtoto kamwe, na yeye mwanaume kwa hali hiyo umeshamsababishia mwenzio kwamba hata kama wewe utakuja utaachana naye huko anapoenda hawezi kuzaa kabisa, kwa sababu kizazi kishavunjika vunjika tena. Kwa hiyo hana uwezo wa kubeba mimba, hana uwezo wa kuzaa hata kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Na kama mngewahi mapema, sisi waga tunashauri na tunawasaidia watu ni maumbile makubwa kwamba kuna msaada tunawapa wa pete na ushauri wa mawazo ili aje kuwakinga wao na kuto kuwasababishia matatizo wenza wao. Lakini kwa hatua ambayo mlifikia nyinyi, sisi hatuna la ziada, ni hivyo. Kama ninavyokuambia hapa, hauwezi kupata mtoto, ni pole sana. Pole. Ndugu mwandishi, nakumbuka niliumia sana na yale matatizo, yani na zile habari za dokta zilinitesa sana, ziliniuma. Nikajikuta nimeegemea meza yake nalia, machozi yananitoka, wenzangu wananibembeleza, na nikiinuka nilikuwa namwangalia na yeye namuona kwenye mazingira ya kawaida hayuko sawa.
Nani?
Huyo mwanaume ambaye niko naye, kwa sababu yeye hilo tatizo alivyoongea daktari, japokuwa amempa tuhuma, lakini yeye hakuwa anahusika na chochote. Chanzo kikubwa nilijua ni kule nyuma ambako nilikotoka, sababu yeye hayuko hivyo ambavyo daktari ameelezea. Lakini mbali na yote, mume wangu akaniinua tuondoke nyumbani. Kweli tukaingia zetu kwenye gari, tukaenda mpaka nyumbani. Kwa hiyo hayo mambo tukaenda kuyaongelea nyumbani. Lakini ndani ya hizi
Ngoja kidogo, samahani, hebu turudi pale kwa dokta. Kabla labda dokta, jambo la mwisho aliloshauri nini? Kwamba hakuna uwezekano wote labda wa kujaribu kurudisha hiyo hali ya kawaida.
daktari alisema kwamba kizazi kimeshavunjika vunjika, kwa hiyo hakuna uwezekano wowote wa kushika mimba. Ni maelezo ya daktari, alisema hakuna uwezekano wowote na alisisitiza wa kushika mimba. Lakini pia akamshauri tu mwanaume wangu kwamba kama kweli ananipenda asiniache, kwa sababu tena ndo tushafunga ndoa na ndo mwanaume wangu wa maisha, na vile vile alimpa tuhuma za kuwa yeye ndo chanzo, japokuwa daktari yeye alikuwa hajui chochote. Na yule mwanaume hakuongea chochote, alijaribu kunistiri pale, hakutaka chochote daktari ajue chochote, lakini yeye kwa mwanaume maelezo yangu ya nyuma nilikuwa sijamuelezea bado vizuri. Kwa hiyo pia watu walikuwa hawajui kinachoendelea.
Sawa, sasa hebu tuendelee. Mliofika nyumbani hali ilikuwaje?
Tulipofika nyumbani, mwanaume alikuwa ni mstaarabu, hakuwa na sababu za kunifokea, kunifanyeje. Ikabidi twende taratibu, aniulize, hivi kwani tatizo iko tatizo ni nini? Mbona iko hivyo? Na mimi mbona nishai kuwa na mwanamke, nilikuwa naye, alibeba kabisa ujauzito wangu, na baadaye mtoto akaja akafariki, na sasa hivi nimekutana na wewe tena inaonekana huna kizazi, kwa tatizo ni nini? Au mimi ndo na nuksi? Nikamwambia hapana. Akaniambia sasa tatizo ni nini? Ikabidi nimuelezee huko nyuma. Nilipomuelezea na yeye mwenyewe hakujisikia vizuri, alinipa pole. Lakini ndugu mwandishi, ni ngumu sana kuishi na mwanaume miaka yote akakosa hata mtoto, ni ngumu sana kwa hali ya kawaida. Kwa hadi mimi mawazo yangu kaya yananipelekea kwamba niachane naye, nimwache afanye maisha yake na mimi tu nifanye maisha yangu. Na mbali na hapo kukaa tena kuna masakamo, kwa kukaa familia nzima inansakama, mwanamke gani hazai, wifi yake akija, mwanamke gani hazai, anakula tu sio na nini. Kwa hiyo na yeye mwanaume ikafikia kipindi akawa sasa ameshaanza kunisaliti. Ndugu mwandishi, nilikuwa na wakati mgumu sana. Hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaniuma kama mamake mkwe ambaye kipindi naolewa alikuwa ananipenda, lakini baadaye akawa ananipa maneno mazito, mtu wenyewe mgumba, tasa, hazai, unatuletea wagumba ndani ya familia yetu, ni nuksi kubwa hii. Umwache aende akatafute wanaume wengine wagumba wenzie ambao hawana mbegu za uzazi. Na mengineo mengi tu alikuwa anaongea kwamba sijui nimetoa mimba, wakati nyuma yake hawajui tatizo ni lipi. Lakini ukiangalia mwanaume wangu nilikuwa najua kwamba yeye mengi anayajua na nishamuelezea na nikaona kabisa alinionea huruma, lakini ni ngumu kama nilivyokuambia kwamba yeye kuishi na mimi nikiwa sizai. Kwa hiyo basi ikawa sasa yule mwanaume akaanza kunigeuka, kuwasikiliza familia yake, ikaja mpaka mama yake akamletea mwanamke mwingine, akaambia kwamba huyu mwanamke ndo wa kuoa, achana na matasa, achana na wagumba, huyu muache aende arudi alikotoka. Kweli ndugu mwandishi, leo inaniuma sana. Yule mwanamume akaja akaniambia, kweli mimi naomba nikuache uendelee na maisha yako, siwezi kuwa na wewe. Na kutokana na matatizo ambayo nipo nayo mimi na pale pia nilipotoka matatizo na nilipofika matatizo, masakamo, masimango, nikakubaliana naye nikamwambia sawa, basi mimi acha niende zangu, nashukuru kwa msaada ulionionyeshea. Akaniambia okay sawa, kama kuna vitu utahitaji kuondoka navyo pia unaweza ukaniambia nikuachie uondoke navyo. Mwanaume ni kwa jeuri na dharau. Nikamwambia wala usijali, mimi sina shida ya kitu chochote, naomba tu nisaidie nauli ili niweze kufika nyumbani kwetu. Akaniambia haina shida, nauli tu akanigaia na mimi nikaondoka. Nimeondoka pale nalia, yani sina chochote ninachokijua, sina ndugu, sina rafiki, sina mtu yoyote wa karibu yangu. Na nikawa nimetoka pale, nikawa niko tu nahangaika hangaika, nikawa zile hela alizonigaia nikawa nalipia lodge tu ya kulala.
Sawa, labda sasa hebu nataka kupata nini picha ya maisha yako labda mpaka sasa hivi na baada ya maisha ya loji, labda baadaye sasa ulifanyaje, kama ulitafuta kazi, lakini moja kwa moja mpaka sasa hivi hali ikoje? Lakini je, kwa nini usirudi nyumbani? Muona Watanzania wanataka kusikia, je, kwa nini usirudi nyumbani? Labda na una muda gani kutoka miaka yote hiyo hadi sasa hivi?
Nina miaka toka nimeondoka nyumbani kwetu inafika miaka 10 mpaka sasa hivi. Na ndugu mwandishi, kwa swala la kurudi nyumbani kwa mimi sio kazi jepesi, sio kazi rahisi sana, siwezi kurudi nyumbani kwa Sababu ukiangalia mpaka sasa hivi mimi sina kizazi kwa sababu ya wazazi wangu. Maisha yangu mimi yamebadilika, sina elimu, elimu yangu imekuwa ya darasa la 4 kwa sababu ya wazazi wangu. Inawezekana wangeniachia kipindi hicho mimi nisome, labda ningeweza kufika hata darasa la 7 au kidato cha 4 au kufika juu ya hapo. Lakini maisha yangu yamekuwa tofauti na ambapo nilikuwa natarajia. Yote hiyo ni kwa sababu ya familia yangu. Kwa hiyo ndugu mwandishi, nikaona mimi bora niachane na wazazi wangu kabisa ambao wamenizaa, niishi tu na watu baki. Nikawa na imani kwamba mtu baki mimi atakuja kunisaidia, atakuja kunizika mimi endapo nitafariki, na atakuja kuwa katika maisha yangu mengine kuliko wazazi wangu ambao ndo wameelekea mimi kukua na maisha ya kutangatanga mpaka hivi nikawatafuta nyinyi kuelezea story yangu. Najua kule kwetu hamna redio, hakuna TV, hakuna mambo mengi ya mitandaoni. Sijajua kama wanaweza wakanisikia, lakini pia inawezekana watu hao wa karibu wakanisikia na wakafikisha ujumbe. Na
Lakini swali langu, je, unadhani wazee bado wako hai hadi leo?
sina mawasiliano nao kwa sababu nilipofika pale Roji, baada ya kukaa nikatoka, nikaa hela sasa zimeniishia za kulipa kila siku 5,000 5,000, nikaanza kutafuta kazi za kufanya. Nikatafuta kazi, nikatafuta kazi, nikaja nikabahatika kupata kazi kwenye kiwanda cha kanga cha KTM ambacho kiko Mbagala. Ndo ambacho niko nafanya, nikafanya fanya pale, nikabahatika kupata hela, nikapanga. Na ndugu mwandishi, ninavyokuambia mpaka sasa hivi niko sitamani kuwa na mwanaume, kwa sababu nahisi hata nitakuwa na mwanaume mambo yatakuwa ni yale yale, siwezi kuzaa. Nitakuwa na mwanaume na mwanaume atataka mtoto, nitampa nini? Sina uwezo wa kufanya chochote, sina uwezo wa kubeba mimba na bado na maumivu yangu ya huko nyuma. Kwa hiyo ndugu mwandishi, niko tu mimi nafanya kazi, wala wazazi wangu sijui matatizo ambayo wako nao, sijui kama wanaishije, na roho haitaki kutokana na wao walichonitendea mimi. Na ndugu mwandishi, kuhusu swala la wazazi wangu, sitaki kujua kwamba wanaishije, sitaki kujua wako hai au wamekufa, sababu wao ndio chanzo cha mimi maisha yangu kuharibika. Na huku nilipokuwepo niko tu naishi na watu wengine, marafiki kama ndugu zangu, ndio ambao sasa hivi nikiwa na shida wao ni watu zangu wa karibu wananisaidia. Na ndugu mwandishi, katika maisha yetu ya Tanzania sidhani na haijawahi kutokea kwamba eti mtu unaishi na watu unakufa washinde kukuzika. Sio rahisi, sijawahi kusikia na haijawahi kutokea nahisi kwa mimi ambayo maisha yangu yote na nafahamu. Kwa mimi nitakufa, nitazikwa na watu ambao mimi ndo wa karibu kwangu. Kwa swala la wazazi wangu sitaki kujua, sitaki kujua nini kinaendelea. Na mwisho labda ndugu mwandishi, nimshukuru sana Mchungaji Malcolm Zora wa kanisa la Hosana Ngome ya Yesu Wazo Nyakasangwe. Huyo ndo alinisaidia mimi kunipa moyo mpaka kufika hapa nilipofika, kwa sababu nilikuwa nishakata tamaa, nikahisi tena mimi sio mtu, mimi tena siwezi kuishi, siwezi kufanya chochote kizuri watu wakakiona kizuri. Yeye alinipa moyo, akaniambia kwamba haya ni maisha na matatizo yapo, kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo namshukuru yeye. Labda na watu wengine ambao wananisikia wanaweza wakanishauri nini cha kufanya zaidi, sababu saa ingine mawazo ya watu pia humjenga mtu, labda kuna kingine cha kuongezea pia. Lakini nimshukuru sana Malcolm Zora, yeye ni msaada mkubwa sana kwangu.
Okay, asante sana dada, na pole sana, pole kwa mitihani mizito ambayo ulikutana nayo, lakini pia labda ujumbe wako ni nini kwa haswa jamii ambayo bado ina imani kama ya wazazi wako kule kijijini, sababu inawezekana wewe au umekuwa mmoja wapo watu ambao umebahatika kulizungumza hili, huenda wako wengi sana hasa mikoani, labda unawaeleza nini wazazi wenye tabia kama hizi?
Ndugu mwandishi, ushauri wangu kwa jamii ni kwamba ukiangalia kwamba huku mjini ni kwamba kuna taasisi nyingi, labda kuna taasisi za kuzuia rushwa, kuna taasisi za haki za wanawake na watoto wa kike kwa pamoja. Mimi ninachoomba kushauri ni kwamba sio wameng'ang'ania mjini, Huku mjini mimi nachohisi ukatili hamna, tofauti na vijijini. Vijijini wazazi wetu hawakuelimika, ukatili uko mwingi sana. Kwa hiyo cha muhimu watoke hapa waende wakaanzishe taasisi kule, waweke hata center ya kwamba wameweka ili kuzuia mambo kama hayo. Ukatili tena kwa watoto wa kike ni mkubwa sana. Bora waende kule wakazuie center, wakaweke kabisa center na watoe elimu kabisa kwa jamii ya vijijini kwamba kuna moja mbili tatu, labda wazee wetu wataelimika na kutuacha watoto wa kike wakiwa wako shule wanasoma. Huku mijini watu wengi huwa wanabishana bishana sana, unakuta mambo mengine yanatengenezwa tu kama kweli yamefanyika, lakini tofauti na vijijini. Vijijini mambo mengi yanatokea, yanafanyika. Kwa hiyo swala na hilo taasisi nyingi waliangalia hilo swala, bora waende wakatoe elimu kabisa vijijini, wakatoe kabisa elimu kama hiyo na ifatishwe kabisa. Na mimi ninachotegemea kwa kuwa wazee wetu kuwa vijijini wengi hawajaelimika, hilo swala wataelimika na litachukua mkondo wake.
Okay, asante sana.
Nashukuru.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.